Yes guys, habari zenu, habari ya leo. Huyu hapa ni Joyce, Joyce Kariuki, na ukipenda unaweza niita Joy. Ningependa kusema ni asanti sana kwa wale ambao wanaendelea kunitazama na kunipatia sikio, na wale ambao ni mara yao ya kwanza kunitazama na kunisikiza, kunipatia masikio yao. Ningewaomba kindly subscribe to my YouTube channel. Unaweza like na pia unaweza comment hapo kwa comment section. Napenda sana kusudi tuweze kuendelea kwa pamoja na uweze kujua ni nini ambayo inaendelea na vile unaweza tackle jambo likikufanyikia. By the way, kwa kweli leo nikiwa nilikuwa tu nimejipumzisha mahali nikiwaza vile watoto wangu nitawapata. Nimeona simu, nimepigiwa tu simu kuangalia, nilikuwa nimesha save, nilikuwa najua ni nani, ni mmoja wa mafans. Mafans hapa wananijali sana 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 sana. Kuna mafans hapa wako na simu yangu, namba yangu ya simu. Nimeona fan mmoja amenipigia akaniambia Joyce. Kwanza amenipigia akiwa na furaha sana, na mimi kwanza saa hiyo nilikuwa na huzuni, hata nimeishika nikashindwa, huyu fan anataka kuniambia nini, ama ni console tu. Ameniambia Joyce akiwa na furaha kabisa, Joyce, Joyce, unajua nini? Nikamuuliza nini, unaongelelea kuhusu nini haki, na vile saa hii haki sina mood. Akaniambia sasa rudisha mood. Nikamuuliza kwa nini? Ebu kuwa na furaha sasa. Nikamuuliza kwa nini? Mbona nikuwe na furaha na saa hii nahuzunika, ni kama nimekufiwa. Watoto wangu sijui mahali wako. Na kwanza jana ni vile niliambiwa, jana vile niliambiwa, unajua jana tulienda tena kwa daktari. Kulingana na vile niliambiwa, na fana hapa ananiambia nikuwe na furaha. Mpaka hata nimeshangaa ananiambia nikuwe na furaha aje. Ati unajua nini? Usiende tena huko mahali unaenda kutafuta watoto. Nikamuuliza ati, what do you mean? Kwani hujui watoto wako na nani? Nikamuuliza na mi sijui watoto wako na nani, and that's why nahangaika, natembea. Akaniambia watoto walichukuliwa na baba yao. Imagine nimeshtuka, nikaangusha simu. Simu imetoka kwa sikio ikaanguka chini juu ya kushtuka. Nikashindwa, mbona baba yake anifanyie hivyo? Mbona baba yake aone vile ninateseka huku na huku, natembea milima na mabonde, arudi na mbona aende akawaibe? Yaani nimejiuliza maswali, mbona hangewaendea mchana na hawakukuwa mikononi mwangu, walikuwa mikononi mwa mtu mwingine. Mbona akaenda huko usiku? Mbona aliiba watoto? Hivyo tu ndio nimeanza kujiuliza, simu ikiwa chini. Mbona anajaribu kuni, yani mbona kwa hii maisha sitakaa na amani, hata kama ndio anataka turudiane. Kwani kurudiana tutarudiana na hiyo style? Pole, bado sijaipona homa, bado inanisumbua sumbua na hizo climate changes, mara ushago mara Nairobi. Poleni. Sasa hata nashangaa, hata kama ni kurudiana surely. Wale ambao walikuwa na hawa watoto, ambao walikuwa wananilindia hawa watoto, si hawapatie hata angalau respect kidogo. Sasa unajua tumeshaandikisha kila kitu iko kwa mwelekeo. Sasa akashikwa kwa sababu ya kwenda kuiba watoto. Sasa sio ni another case, na mimi hiyo sitaki. Akaniambia Joyce, nikachukua tu simu nikampigia sasa mimi mwenyewe. Nikamwambia umejuaje watoto wako na baba yao? Akaniambia ho Joyce, baba yao amepost akaonyesha watu kuwa ni yeye ako na watoto. Fanya hivi, ingia, weka bundle na uingie ndani, utaona watoto wako. Kusema ukweli, hiyo simu ilikuwa ya wenyewe. Nimeomba tu nikamwambia fanya hivi, niwekee bundles. Kitu imefanyika hapa, wacha tuone. Sisi kuangalia, Baba Steve anasema amepata watoto, ati ni yeye ndiye aliendea watoto. My friend, watoto sio wangu. Nimeshangaa sana, mbona anadanganya? Hao watoto sio wangu. Hao watoto sio wa... Na kama hakuchukua watoto wa jirani, Baba Steve, kama hakuchukua watoto wa jirani, ni watoto wa one of hao wanawake zake. Hao sio watoto wangu. Hao sio watoto wangu kabisa. Nimekataa kata kata. Arudishie watoto. Arudishe watoto kwa majirani. Mahali ametoa hao watoto. Mimi si watoto wangu. Sio watoto wangu, msidanganyike, hao watoto sio wangu. Yeye mwenyewe anajua mahali ametoa watoto. Na kama kweli ni ukweli, hao watoto ni wangu. Kuna baba kweli kabisa anaweza kaa na watoto wake kwa nyumba akiwa uchi? Kama kweli ni watoto wake. Sio watoto amewaomba tu na hapo kwa jirani akawaambia kujeni mkae hapa. Eh? Ndio mama yenu asijui afanye nini ndio. No, hao watoto sio watoto wangu. Na mimi sitastushwa na hiyo. Nitaendelea kuwatafuta watoto wangu. Hao watoto sio wangu. Ajue mahali hao watoto wamewapata, awarudishe. Mimi nitang'ang'ana kutafuta watoto wangu. Aache kudanganya watu. Eh? Ni kama anataka hii maneno iishe, na mimi haitaisha hivi. Mimi lazima watu wajue mpaka mwisho, kwa sababu hii kitu ilianza, lakini lazima ikuwe na mwisho. Sio ati ikuje tu ikatikia hapo nikubali watoto ni wangu. Watoto si wangu. Hao watoto yeye mwenyewe anajua mahali ametoa watoto. Mimi watoto sio wangu. Mimi ninajua watoto wangu, hao si wangu. Niko na watoto wangu. Na hata sio hiyo size ameonyeshana hapo. Hao si watoto wangu. Amechukua watoto wa jirani akawaeka hapo. So mimi bado ile huzuni, nimeshangaa sana. Mimi bado ile huzuni niko nayo. Na sitachoka kuwatafuta. Na mimi sitambeg, mimi sitaki kurudi kwa ndoa. Mimi saa hii naona tu niendelee na maisha yangu kwa sababu naona nilikuwa nimeanza kupik. Pale ushago nilikuwa nimeshaanza kupik. Unaona? Lakini hii matatizo tena venye imeanza kuingia ndio naona tena kidogo inataka kunirudisha nyuma, lakini itashindwa. Na watoto wangu real, hao si watoto wangu real, watoto wangu real najua nitawapata. Hao ni wake. Yeye ndiye anajua mahali ametoa hao watoto. Na hata mnajua sio wa mke mmoja, ako na wake wengi. So mimi hao si watoto wangu. Mimi nitaendelea kuwatafuta watoto wangu na ninajua nitawapata. Asanteni sana haki kwa kukua concerned. Mmekuwa concerned about me na ninashukuru sana. Hiyo ni kuwa na marafiki wazuri. Naona mnanijali. Imagine mtu ananipigia simu ananiambia ati watoto wamepatikana. Naona mnanijali. Asanteni sana na muendelee kuwa na huo moyo. Na sio kwangu tu, mkuwe na moyo kwa kila mtu. Mkae tu hivyo hivyo. Mi najua watoto wangu watapatikana. I know. I know. Mungu yuko. Asanteni sana na muendelee kunitazama na kunisikiza na kunipatia sikio, na Mungu atazidi kuwabariki. Bye bye.